Ni katika hafla ya kumtembelea askofu wa makanisa ya ABC ya ugenini Johnson Kaniaru nyumbani kwake katika kaunti ya Nyandarua. Hafla hiyo ikiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa kanisa la ABC na pia la Mungu kwa ujumla linapaswa kuboresha ushirikiano na utangamano miongoni mwa Wakristo.
Timiza maandiko kwa sababu bishop ni mwalimu wetu na sisi ni wanafunzi wake, kwa Kiswahili ile ingine ya huku wanafunzi. Na hapo tukitoka hapa, si utatuombea tubarikiwe, yeah? Yule mkono unaonyoshwa kuelekezwa mahali ndio ubarikiwa, sio ule unaopokea. Pila ya kanisa inahusisha nini? Kuhurumiana, kuombeana, kufellowship together, yeah? Na pia hata kama kuna kakitu tunaweza kufanya tunafanyia mwenzetu, kwa sababu hiyo ndio maana ya kanisa. Kanisa sio Jumapili, hapana. Na ndio sababu nyinyi wachungaji wetu mnajua.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki ameweka bayana kuwa makanisa mengi hukosa kupenyeza katika sehemu mbalimbali kutokana na misingi ya kikabila, ila kanisa la ABC limekuwa hata ughaibuni bila ya kubagua yeyote.
Ukabila ungali upo na una mizizi sana, na wale wanaoshikilia hiyo mizizi ni kanisa. Makanisa, amkeni, let us cross over that border, yeah? Ili tuwe na kanisa moja ya Kristo. Tulihesabu yale makabila sasa yamehusishwa kwa ABC na ni 48 ethnic communities in East, Central and Southern Africa. Hiyo ni baraka ya Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa nia na lengo kuu la Yesu, kuhubiri Injili, watu wote wa mataifa waokoke, kwa sababu ule ujumbe Yesu alileta Matthew 4:17 aliwaambia tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na akiwa msalabani akasema imekwisha, na hivyo basi ufalme wa Mungu ukashuka ukaja hapa duniani. We are sons and daughters of the kingdom.
Aidha, Wakristo wametakiwa kutilia maanani neno la Mungu na kuweka misingi ya kutembeleana mara kwa mara na pia kusaidia wasiojiweza katika jamii.
Na kuhitaji kila siku, na hiyo tunajua. Na ni kwa nini wanakuhitaji? Kwamba mazao nini, it's the social aspect. Ile ilikuwa ya maana sana hata na wakati wa kanisa la kwanza, sawa sawa. Na hiyo ndio inaweza kufanya kanisa liweze kukua, kwa sababu wakati mwingine kondoo wanarudi nyuma, lakini mchungaji uko pale unabeba sindano yako.
Hafla hii imenogea zaidi kwa tunuku za aina mbalimbali kutoka kwa waliohudhuria. Fredrick Wambua, Undugu TV.